Tunapozungumza sasa hivi watu waliostaafu mwezi wa 7 washalipwa na huu ni mwezi wa 8. Kwa hiyo tuhakikisheni kwetu sisi katika kuunga mkono na Chama cha Mapinduzi tupo mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais kufikia malengo ambayo aliahidi katika ilani iliyopita.
Kwa majina naitwa Rajabu Kinande, ni meneja wa PSSSF kanda ya Ziwa Mashariki, nikihudumu katika mikoa ya Mwanza, Simiyu na Mara. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika maonyesho ya Nane Nane ambayo kwa kanda ya Ziwa yanafanyika katika jiji la Mwanza katika eneo la Nyamhongolo. PSSSF tumeamua kuleta banda hapa ili kuwa karibu na wateja wetu. Inawezekana kuna changamoto mbalimbali wanakutana nazo, lakini hususan kwa upande wetu hasa tunataka kuzungumzia swala zima la wastaafu. Tunapenda kuwapa tahadhari wastaafu katika masuala ya majina, kwa sababu kuna changamoto imetokea katika majina. Wastaafu wetu wengi wanajikuta wakati wanastaafu tushawalipa kiinua mgongo, wanakuja na mawazo ya kubadilisha majina. Kwetu kama mfuko, kwa sababu ni takwa la kisheria hatuwezi kulikataa, lakini katika kuweka mfumo wa udhibiti na kukataa utapeli, upande wetu tumeona ni vizuri mwanachama ikitokea na anafikiria kubadilisha majina, basi afanye mambo hayo ndani ya miezi mitatu kabla hajamlipa hela yake ya pensheni ya kila mwezi. Itatusaidia mfuko kuweza kuhakikisha kwamba yale majina ambayo anatupatia yeye na majina yanaonekana katika taasisi kama za kibenki na NIDA na wana. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba tunawaepusha wanachama wetu na masuala mazima ya udanganyifu, kwa sababu kwa uzoefu tuliokuwa nao wastaafu wamekuwa ndio wahanga wakubwa katika swala zima la kutapeliwa kutokana na changamoto za majina. Hivyo ikitokea mwanachama ana changamoto yote ya majina, ni vizuri akawasiliana na sisi ndani ya miezi mitatu. Lakini ikitokea kwamba kuna kitu chochote kinachomtatiza, ili kuepukana na matapeli, ni bora akafika katika ofisi zetu. Na uzuri wa ofisi zetu za PSSSF zipo katika mikoa yote Tanzania na pia katika visiwa vya Zanzibar, tunapatikana Michenzani pale. Kwa hiyo kama kuna changamoto inaweza akaja, lakini pia kwa wilaya ambazo za pembezoni ambao au maeneo ambayo tunaona kuna wanachama wengi tumeweka ofisi. Mfano tuna ofisi Korogwe ambayo iko Tanga, tuna ofisi Karagwe ambayo iko mkoa wa Kagera, lakini pia tuna ofisi Kilombero. Lengo ni nini? Mwanachama akiwa na tatizo lolote anaweza akaja pale. Na pia tunapenda kuwahimiza wanachama wetu pindi wanapopata taarifa wasifikie kufanya maamuzi, bali wafike katika ofisi zetu ili waweze kupata ufafanuzi kwa changamoto au jambo lolote ambao wanafikiria hawana ufahamu nalo, kuliko kukimbilia kuchukua hatua, mwisho yote wanaingia katika mikono ya matapeli. Baada ya kusema, nawakaribisha sana wananchi katika banda letu la PSSSF hapa katika jiji la Mwanza katika eneo la Nyamhongolo kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali ambazo tunazitoa kwa ajili ya wasanteni sana.